Ninakukaribisha rafiki na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale ulipo, karibu katika kipindi cha Lulu za Injili. Wakati huu ndio wakati pekee ambapo tunakutana hapa, wewe unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia unayenisikiliza kupitia Morning Star Radio. Kipindi hiki adhimu kabisa cha Lulu za Injili inakupatia wasaa mzuri wa kukutana na wale waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambazo naamini ya kwamba zimekuwa zikikubariki kwa uzuri kutokana na huduma yao ya uimbaji ambayo wameendelea kuitoa maeneo tofauti tofauti. Na sasa ndipo mahali ambapo utakwenda zaidi kuweza kujua mengi yanayowahusu waimbaji hawa ambao wamekuwa mbaraka kwako, iwapo kama umekuwa ukiwasikiliza kupitia Morning Star Radio ama kuwatazama kupitia Hope Channel Tanzania. Siku hii ya leo ninayo nafasi adhimu ya kuweza kuwaalika hapa katika studio za Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio, kundi zuri ambalo linatokea kule mkoani Shinyanga wilayani Kahama. Ndipo mahali ambapo utaweza kuwapata kwa urahisi zaidi, na utaweza kuweza kubarikiwa kama unahitaji kuweza kuwaona live, lakini naamini ya kwamba umekuwa ukiwashuhudia kwa nyimbo zao mbalimbali kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania. Ninalizungumzia kundi la Voice of Believers, mimi napenda kuwaita VOB. Hawa ndio ambao ni wageni wangu katika siku hii ya leo ambao nimepata nafasi hii ya kuweza kuwa pamoja nao. Naamini kuna mengi ambayo tutakwenda kuweza kuyasikia kutoka kwao. Kama hujawahi kuweza kusikia, najua mimi ni mara yangu ya pili kama sikosei, kama si ya tatu kuweza kuzungumza nao hapa. Lakini basi kama ndio kwanza unajiunga nami na unawafahamu leo, nitakupitisha kidogo pia uweze kupata historia yao. Ninaye mojawapo ya waimbaji wa kundi hili la VOB, Voice of Believers, kutoka kule Kahama. Yeye atajitambulisha jina, lakini pia atatuambia katika kundi hili labda kama amepata nafasi ama amepata hiyo nafasi ya kuwa kiongozi, labda kama anayo basi atatuambia. Lakini kwa kuwa yeye ndiye amepewa jukumu zito la kutokea kule Shinyanga moja kwa moja kuja hapa katika studio kuweza kuizungumzia kundi hili, basi naamini ya kwamba anayo mengi ya kuweza kutufahamisha. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, habari za Shinyanga?
Tunamshukuru Mungu. Habari za siku nyingi.
Tunashukuru Mungu ametuweka hai tena tumekutana.
Amina.
Wanasemaje wana VOB?
Wana VOB wapo wazima, tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kazi ya Mungu. Kwa siku zimekuwa nyingi hatujafika hapa tena, lakini tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Da.
Tunaendelea na kazi yake ambayo ndio inatufanya tuweze kufika katika maeneo kama haya tena kwa mara nyingine.
Nimefurahi kuweza kukutana naye, maana ni kweli ni muda mrefu.
Amina. Nami nimefurahi pia.
Tuambie kwa majina unaitwa nani, ili yule ambaye anatutazama hivi sasa kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia anayetusikiliza kupitia Morning Star Radio ajue ya kwamba ni nani ambaye ninazungumza naye, lakini pia kama wamekupatia nafasi tuambie.
Kwa jina naitwa Daniel John, ni mmoja wa viongozi wa VOB.
Okay.
Kwanza VOB kwanza na tangia ile awamu ya kwanza tunaanza nilikuwa na hudumu kama katibu, nimeendelea kuwa kiongozi na awamu hii ni mlezi wa kikundi, ni mwimbaji lakini ni kama mlezi.
Okay. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo wakitaka jambo fulani inabidi waje mlezi bwana, kuna hiki.
Kwa sababu tumekuwa na uzoefu wa kuliongoza kundi kwa muda mrefu, wakati mwingine tunaachia watu wengine waweze kutumika, ila wakaona pia inafaa nisiwe mbali sana.
Okay.
Kwa pamoja kwamba kuna viongozi wengine, lakini nimebaki kuwa mlezi wa kikundi.
Okay. Okay.
Ndio.
Ninalifahamu kundi na ninafahamu mahali mlipo, lakini yumkini kuna yule ambaye ndio kwanza analisikia kundi la VOB, na leo tutaweza kusikia mengi kutoka kwenu. Kwanza kuendelea kulifahamu zaidi mipango yake, ulianza lini na mengine yote, lakini pia kuweza kusikia na kutazama nyimbo ambazo naamini ya kwamba kwazo zimekuwa mbaraka zaidi kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzisikia.
Ndio.
Sasa hebu twende moja kwa moja.
Amina.
Kundi hili linapatikana sehemu gani Kahama hapa?
Kundi la VOB linapatikana Kahama, mkoa wa Shinyanga, katika kanisa la Nyahanga. Kwa tupo katika kanisa la Nyahanga.
Okay.
Ukifika pale Kahama tunapatikana katika kanisa la Nyahanga, tumesajiliwa pale.
Okay. Kwa hiyo yule ambaye hivi sasa anayetazama na amepata nafasi ya kufika Kahama, basi kama anahitaji kuweza kuwashuhudia siku za Jumamosi live, afike kanisani Nyahanga.
Ndio. Tupo, tunamkaribisha sana kanisa la Nyahanga, Kahama mjini hapo hapo.
Okay. Kundi linaundwa na waimbaji wangapi sasa?
Kwa sasa tunao waimbaji kama 25
Hiyo kwaya sasa.
kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, no.
Kwa hiyo waimbaji wamekuwa wengi, tumekuwa Nyahanga kwa kama miaka miwili sasa.
Mhm.
Mwanzoni hatukuwa Nyahanga, tulihudumu kwa muda fulani kabla kuingia Nyahanga.
Mm.
Kwa sasa hivi tuna miaka miwili.
Mhm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kundi linazidi kuongezeka kadri ambavyo siku zinaenda.
Okay. Kuna idadi maalum ambayo mmeiweka katika kundi kwamba tunatamani kuweza kuwa na kundi lakini liwe na idadi kadhaa hivi ya watu, ama hiyo ni kundi huru, kundi huria?
Hatuna limit ya idadi ya watu kwa sababu kazi tunaoifanya ni kazi ya Mungu, inahitaji watu. Kwa mfano tulishakuzungumza hapo zamani kwamba tunafanya kazi ya kuimba, huduma hizi za uinjilisti wa uimbaji, lakini tunazo kazi zingine ambazo yoyote yule anaweza kaifanya, hizo za uinjilisti mwingine ambao kama taasisi yoyote ambayo inaweza kufanya uinjilisti inahitaji watu ambao wana uwezo wakawa na mawazo ya kufanya jambo fulani, kurahisisha jambo liweze kufanyika kwenye kikundi.
Mm. Naam.
Kwa hiyo hatuna idadi ya watu ambao tu wanapaswa kuwa kwenye kikundi.
Okay. Sasa hebu twende. Nani alitoa wazo la kusema ya kwamba hembu na tuwe, umezungumza ya kwamba wewe ndiye umekuwa miongoni mwa wale waanzilishi wa kwanza kwanza tangu kundi linaanza.
Ndio. Ndio.
Nani alikuwa ametoa wazo, au labda ni wewe, la kusema tuwe na kikundi? Ama ilikuwa ilianza kama kikundi cha familia, ama ni marafiki tu ambao mnasali pamoja hivi, ama mlikuwa mkisoma pamoja, au mnafanya kazi pamoja, au mnaimba kwaya pamoja, mnasema tutengeneze na kundi tena?
Ndio.
Ilikuwaje mianzo yake ya kundi hili la V.O.B mpaka kufikia watu 20 na kitu?
Wakati tunaanza, of course kwamba kuna watu wawili walikuwa na njozi hiyo.
Ndio.
Kwamba kikundi cha V.O.B kilianza kwa kulikuwa na kitu fulani kama ni namna ya uinjilisti ambao watu wawili watatu walikuwa nayo, kwamba kuna kipindi tulikuwa tunakutana watu wa mnaamua kwamba aidha mnaenda magerezani, mnaenda hospitalini, ama mnagawa vitabu kwa maeneo ambayo yana uhitaji ya baadhi ya wahudumu ambao walikuwa ni marafiki zetu.
Mm. Mm.
Kwamba mimi anaweza akanipigia simu, aidha ni mwinjilisti ama ni pastor ambaye anahudumu eneo fulani, kwamba ana uhitaji wa vitabu kwa ajili ya watu waliojitoa kwenye mahubiri hayo.
Mm, okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ninaweza kutafuta marafiki ambao wanaweza kunisaidia, tukatoa vile vitabu na vitu vingine, tukaenda zaidi ya hapo.
Aha. Mkatafuta vitabu. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo huduma ikawa imekuwa kubwa zaidi.
Mm.
Sasa tukaona hivi, kwa nini tusiwe tunaanzisha mahubiri, yani tunafanya mahubiri katika maeneo yale ambayo hajafikiwa injili ambayo haijafika kule.
Mhm.
Sasa katika kufikiria kuanzisha au kushiriki kwenye mahubiri, yani unatafuta mhubiri alafu unamwezesha, tukaona kwamba kwa nini kusiwe na kwaya tena ambayo iko ndani ya yani sisi wenyewe tulikuwa tuna kwaya, kupunguza zile gharama zingine, kwamba kuna mahubiri yanafanyika sehemu alafu utafute kwaya nyingine tena.
Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa nini tusiwe na huduma ya uimbaji?
Mm.
Ndipo wazo lilipoanza, na baadaye tunamshukuru Mungu wa mbinguni, kikundi kikapata watu kama 5, 6, 7, then kazi ya Mungu ikaanza.
Okay.
Mpaka leo tunamtukuza Mungu kwa tangu mwaka 2018 mpaka sasa.
Okay. Kwa hiyo ile njozi ya kusema kufanya uinjilisti mbali ya uimbaji bado mnaiendeleza.
Ndio tunaifanya, tunaiendeleza.
Okay. Okay.
Hata mwaka kama kikundi, kama sio mwaka jana palikuwa na mahubiri tena kule, kuna eneo moja inaitwa Magulukenda, ni Sengerema huko, ambako katibu wetu wa field wa NGBF alikuwa na aliweka zile aliratibu yale mahubiri.
Kama kikundi. Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo tulisimamia yale mahubiri, tuliyawezesha, na baada ya hapo tena kukawa tumezungumza na mwenye katibu wetu wa field, akawa ameweka mwinjilisti, kwa sababu kama unavyotambua kwamba baada ya mahubiri watu wanajitoa.
Mm. Mm. Ndio.
Baada ya kuwa watu wanajitoa, wakati mwingine wale watu ambao wanajitoa wanakosa mtu wa kuwalea, then wanarudi tena wachanga wanapotea.
Ndio. Wengi wanakuwa wachanga katika imani.
Baada hapo wanakuwa hawapo tena kanisani.
Mm.
Kwa hiyo wazo likawa kwamba kwa nini asipatikane mwinjilisti ambaye akae kule kule, awe na yani awezeshwe, apate nyumba, wanapewa na posho.
Mtu. Mm.
Kazi yake ni kuhakikisha kwamba waliojitoa wanaendelea kuwa ndani ya kanisa, lakini wanaendelea kupatiwa mafundisho zaidi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hilo limefanyika na tunamshukuru Mungu mpaka leo hii tunaendelea kuwa ni sehemu ya kuwezesha yule anayesimamia wale watu awepo. Ina maana kwamba kulipia nyumba pamoja na zile posho za kila mwezi.
Okay. Tutakuja kuweza kuisikia zaidi hii kwa sababu ni miongoni mwa vikundi vichache ambavyo mbali ya kufanya huduma hii ya muziki wa Injili, lakini wanakwenda zaidi. Ninapozungumza zaidi, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba wanakwenda zaidi katika swala la kiuinjilisti. Umesikia hapo akidodosa baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya kama kikundi kuweza kuhakikisha kwamba wanaisogeza kazi ya Mungu kwa kujitoa kwa hali na mali kuwezesha baadhi ya mikutano ya Injili ambayo imefanyika huko. Tutakuja kuweza kuzungumza zaidi kuhusiana na hili hapo baadaye, lakini kwa sasa kwa nini nisikusikilizishe kwa uzuri wewe unaifuatilia matangazo haya kupitia Morning Star Radio, lakini pia unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania. Twende tukabarikiwe na wimbo wao mmoja, mojawapo ya nyimbo ambazo wamekwishawahi kuziimba kwa uzuri, alafu tarejea hapa kwa uzuri kuendelea kusikia mambo mengine kutoka kwao.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, maana hao hawatatikiswa, pepo dhoruba zikivuma, watakuwa wamejengwa kwenye mwamba ambao ni Yesu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, maana hao hawatatikiswa, pepo dhoruba zikivuma, watakuwa wamejengwa kwenye mwamba ambao ni Yesu. Usijenge ndugu mchangani, jenga juu ya mwamba. Hata shetani ajapokuandama, yeye Yesu atakushindia. Usijenge ndugu mchangani, jenga juu ya mwamba. Hata shetani ajapokuandama, yeye Yesu atakushindia. Ni magumu gani ulionayo? Mweleze Yesu atayaondoa. Hata Paulo na Sila waliomba, milango ikafunguka, wakatoka gerezani wakimshukuru Mungu wao. Ni magumu gani ulionayo? Mweleze Yesu atayaondoa. Hata Paulo na Sila waliomba, milango ikafunguka, wakatoka gerezani wakimshukuru Mungu wao. Usijenge ndugu mchangani, jenga juu ya mwamba. Hata shetani ajapokuandama, yeye Yesu atakushindia.
Usijenge ndugu mchanga, jenga juu ya mwamba. Hata shetani ajapokuandama, yeye Yesu atakushindia. Usijenge ndugu mchanga, jenga juu ya mwamba. Hata shetani ajapokuandama, yeye Yesu atakushindia. Usijenge ndugu mchanga, jenga juu ya mwamba. Hata shetani ajapokuandama, yeye Yesu atakushindia. Sisi ni wasafiri duniani, tunasafiri kwa shida. Milima, mabonde safarini vinatukatisha tamaa. Sisi ni wasafiri duniani, tunasafiri kwa shida. Milima, mabonde safarini vinatukatisha tamaa. Tumwombeni Mungu atusaidie, yeye anasikia, yu tayari kujibu maombi yetu na kutuwezesha kushinda. Tumwombeni Mungu atusaidie, yeye anasikia, yu tayari kujibu maombi yetu na kutuwezesha kushinda. Mwisho wa safari kuna pumziko, Yesu katuandalia. Tukazeni mwendo tusichoke, yuko mbele atuongoza. Mwisho wa safari kuna pumziko, Yesu katuandalia. Tukazeni mwendo tusichoke, yuko mbele atuongoza. Tumwombeni Mungu atusaidie, yeye anasikia, yu tayari kujibu maombi yetu na kutuwezesha kushinda. Tumwombeni Mungu atusaidie, yeye anasikia, yu tayari kujibu maombi yetu na kutuwezesha kushinda. Tumwombeni Mungu atusaidie, Yeye anasikia, yu tayari kujibu maombi yetu na kutuwezesha kushinda. Tumwombeni Mungu atusaidie, yeye anasikia, yu tayari kujibu maombi yetu na kutuwezesha kushinda.
Ndio ambao wageni wangu katika kipindi cha Lulu za Injili wamewakilishwa hapa na Daniel, mojawapo ya waimbaji na ndiye mlezi wa kundi hili kama ambavyo umeweza kumsikia hapa akizungumza nasi. Ninatamani kupata zaidi kuhusiana na kazi ya uinjilisti.
Ndio.
Niliwahi kupata mojawapo ya makala zenu ambazo niliwahi kuzitumia Hope Channel Tanzania.
Ndio. Amina.
Yes, zikionyesha kazi ambayo mmekwisha kuifanya, ambayo mmeifanya pia au mliendelea kuifanya, ya kujenga makanisa.
Amina. Ndio. Ndio. Makanisa.
Tuambie nini kiliwasukuma kufika kule? Alafu mlipata wapi fedha? Najua ya kwamba mojawapo ya changamoto zilizopo kwa vikundi vyetu ni swala la pesa.
Ndio.
Yawezekana tukawa tuna watu wengi lakini wengi wao si, yani kiuchumi hali ikawa sio nzuri.
Hawa
Lakini ninyi ni miongoni mwa vikundi, ndio maana nilizungumza awali ya kwamba ni miongoni mwa vikundi vichache ambavyo nimewahi kufanya navyo ama nimewahi kuwafuatilia wakifanya zaidi ya uimbaji. Vikundi vingi tumekuwa tukisikia tu wameimba, wametoa matoleo, wametoa matoleo na matoleo, lakini kwenda zaidi ya uimbaji ni vikundi vichache sana ambavyo nimekuwa nikivisikia, na nilipokuwa nikivisikia huwa ninapenda kuvifuatilia zaidi, kujua zaidi kutoka kwao.
ndio.
Mojawapo ni kundi la Ellen Singers.
Ndio.
Wanaimba vizuri lakini pia wanafanya kazi ya Mungu zaidi. Nao pia ni miongoni mwa vikundi ambavyo vimejenga makanisa sehemu tofauti.
Sawa kabisa.
Voice of Believers ni miongoni mwao. Na nyewe pia mnatoka kanda ya Ziwa. Ingawa Ellen nao pia nao wanatokea kanda ya Ziwa huko huko.
Wanatoka kanda ya Ziwa lakini wako hapa pia.
Sasa sijajua kanda ya Ziwa mna siri gani ingawa wako hapa jijini Dar es Salaam.
Ndio kabisa.
Nyie bado mko Kahama.
Ndio.
Nini kiliwasukuma kufanya hivyo na ilikuwaje mkaamua kujenga makanisa? Mlijenga wapi? Lakini pia mmepata wapi fedha za kukamilisha project ile kubwa?
Asante, asante. Kwamba unaposema swala la uinjilisti sio uimbaji tu, kwamba unapokuwa unaimba lakini pia kuna kitu fulani ambacho tunapaswa tukifanya zaidi ya uimbaji.
Naam.
Kama nilivyokuelezea awali kwamba kulikuwa na, yani ndani ya wanakikundi wapo watu ambao walikuwa ni wainjilisti tayari, kwamba wanaweza kwenda mahala fulani, wanashiriki kwenye zile programu za uinjilisti za mahospitalini na sehemu mbalimbali. Sasa kupitia tulipokuwa tunaanza ile mwanzoni kuhudhuria kwenye, tunasema kwamba tulikuwa tunafanya wiki za uamsho, kwamba mnaenda sehemu fulani, tulikuwa tunachagua maeneo ambayo ni ya vijijini kabisa, maeneo ambako tunajua kwamba injili inafika kwa nadra sana.
Ndio.
Kwa hiyo tulipo tunakwenda kule tunakokwenda zaidi, na ndio maeneo ambayo tuliyafikia,
Huko ndo mnaenda. Sasa ndo pagumu zaidi.
kwa sababu
Kwa sababu barabara hata haijachongwa, sasa nyinyi ndo mnaenda kuchonga barabara.
ni kweli ukienda kule, ukishaenda mara moja hautatamani kuacha.
Okay.
Ukifika kule, tulikuwa tunaenda kwa ajili ya kufanya wiki za uamsho. Ukifika kule unakutana na vitu vingine ambavyo haukufikiria. Yaani umeenda kufanya uinjilisti huo wa nyumba kwa nyumba kwa ajili ya uamsho, na unaenda na mhubiri pia. Sasa unaweza ukifika kwenye yale maeneo unakutana na makanisa ambayo, yaani mahala ambako wenzetu, washiriki wenzetu wanakoabudia hapafai.
Ndio.
Kwa unaweza kukuta kanisa limejengwa muda mrefu halijamaliziwa, alafu wewe unahubiri watu waje kwa Mungu wa Wasabato ambaye eneo lao la kuabudia alimtukuzi Mungu.
Hawana.
Kwa wakati mwingine unapata kama hatia hivi. Unamwambiaje mtu mwingine ambaye yuko aidha kwenye kanisa jingine ambao sio la kwetu, umtoe kule aje abudu kwetu kwa Wasabato ambako hawana kanisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine unapata shida kuzungumza na hao watu.
Okay.
Basi ndio inakuja msukumo kwamba kwa nini tusifanye na kitu kingine, kwa nini tusimalizie hili kanisa?
Mm.
Kwa kadiri tulivyokuwa tunaenda kule, tunapokutana na ile changamoto, tunamshukuru Mungu kwamba alikuwa anatuwezesha, na binafsi kwamba hatuna watu ambao wanatushika mkono kwa ajili ya hivyo, kwamba sisi ndani ya V.O.B na yoyote ambaye anaweza kulingana na, kwa sababu masuala ya uchumi haulingani, kila mmoja ana kipato chake ambacho anakipata tofauti na mtu mwingine.
Okay. Uh? Mm. Naam.
Kwa hiyo tunatoa kila mmoja kulingana na nafasi alionayo kwa ajili ya kufanya hizo kuwezesha au makanisa ambayo tulikuwa tunakuta hajamaliziwa, lakini tulikuwa tunamshukuru Mungu mpaka mnamaliza hiyo wiki ya uamsho na jengo limekamilika pia.
Mhm. Mm. Okay. Mlikuwa maeneo gani?
Kwa tumeenda maeneo kama matano hivi kwa miaka hii ya nyuma iliyopita, lakini wakati tumeshaingia kanisa la Nyahanga tulienda kwenye kundi moja linaitwa Nyandekwa.
Okay. Mm. Okay.
Nyandekwa tuenda kumalizia kanisa, ilikuwa kanisa limemalizika, lakini kupiga ripu na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa.
Mhm.
Lakini kwa makanisa ambayo tuliyafikia sasa yale ya vijijini ni kama matano hivi ambayo tuliyamalizia na kuwezeka pamoja na kuhakikisha kwamba yamekaa kwenye muonekano ambao ni mzuri.
Mm. Okay. Swali langu zaidi ni kwamba fedha mnatoa wapi?
Ndio kama nilivyosema awali kwamba fedha zinatoka kwa wanakikundi wenyewe.
Eh.
Kwa hakuna pesa ambayo inatoka nje ya kikundi. Hatuna watu ambao wanatuwezesha.
Mm.
Kwa hiyo kulingana na msukumo unaotokea ndani ya, sababu sisi ni wainjilisti wote, walio wengi ni wainjilisti.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo inatokea, unajua ukiamua kufanya jambo kwa ajili ya Mungu, Mungu anawezesha mwenyewe.
Mm. Naam.
Kuna wakati sio kwamba tunavyo vya ziada, hatuna vya ziada, huenda sisi wenyewe kuna baadhi ya mambo hatujayafanya, lakini ukipata mguso kwamba ninatamani hili jengo halijafaa kwa watu wa Mungu.
Mm. Mhm.
Mvua inanyesha, watu hawana sehemu ya kuabudia.
Ndio.
Kwa hiyo tunamuomba Mungu kwa kadiri kile kidogo tulichonacho.
Mm.
Wiki inaisha, mnaamua mnaanza kidogo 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 hivyo kulingana na mahitaji ya kanisa ile ambayo umeliona.
Mhm.
Sasa kile ambacho pia kimetusaidia, tumekuwa na timu ya mafundi. Yaani kuna watu wa V.O.B ambao tulikuwa tunawaomba sisi wajiunge na V.O.B hata kama sio waimbaji.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tuna mafundi ambao ni wa kuwezeka, tuna mafundi pia wa ujenzi.
Oh, okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo sisi tunapokuwa tunafanya hizo huduma za ujenzi, wao wanajitolea bure.
Mm.
Kwa hiyo ile gharama ambayo tungeweza kumlipa fundi inakuwa haipo. Kwa hiyo tunanunua material tu.
Unafanya.
Kwa wakati mwingine wale watu ambao washiriki ambao wanaishi kwenye eneo lile wanatusaidia pia kwa ajili ya kutoa msaada wa nguvu.
Mm. Mm.
Kama kungekuwa na kibarua ambaye angeweza kuwa analipwa tena anakuwa hayupo.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo gharama kidogo zinakuwa chini kulingana na hiyo
Okay.
Mwisho wa safari kuna pumziko, Yesu katuandalia. Tukazeni mwendo tusichoke, yuko mbele atuongoza.
situation.
Niwapongeze sana kwa kazi ambazo mmekuwa mmeendelea kuzifanya.
Amina, amina, tunamshukuru Mungu.
Mungu awasaidie zaidi, msonge zaidi zaidi ya hayo matano ambayo mmeendelea kuyafanya.
Amina, amina, amina.
Turudi katika huduma hii ya uimbaji mnayoifanya na kundi zima la V.O.B. Mpaka sasa utaratibu wenu sasa wa namna ambavyo mnaweza kuwapata waimbaji mnafanyaje? Hao 20 na kadhaa hivi ambao mko nao, utaratibu wenu ukoje?
Mwanzoni wakati tunaanza V.O.B tulikuwa tuna waimbaji wa makanisa mbalimbali, hatukuwa kanisani direct.
Okay.
Tulikuwa ni watu ambao tunatoka katika makanisa zaidi ya moja, lakini baadaye kama unavyojua utaratibu wa kanisa letu, tulivyoingia chini ya kanisa la Nyahanga ikatulazimu kila mmoja lazima awe pale.
Tofauti tofauti. Okay. Mm. Ndio. Okay.
Kwa walio wengi tunamshukuru Mungu kwamba walifanikiwa kuleta ushirika, lakini asilimia kubwa tena ya wana V.O.B wengi walikuwa wanatokea kanisa la Nyahanga.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tusaidie kwa wale baadhi ya wachache, wapo wenzetu ambao ilikuwa ni ngumu pia wako kwenye familia kuleta ushirika.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa lakini asilimia kubwa tunamshukuru Mungu tunao mpaka leo hii.
Okay.
Kwa hiyo kwa wale waimbaji ambao tunaokuwa nao sasa, ni utaratibu wa kanisa kama tunavyojua, ni watu wanapatikana pale kanisani, yani ni wale ambao ni washiriki wa kanisa ambao wanaomba wanajaza fomu kwa ajili ya kujiunga na uimbaji.
Mhm. Okay. Ndio. Aha.
Kwa Kila unapofika mwaka kwa ajili ya watendakazi wapya, tunakuwa na waimbaji ambao wanajiunga kwetu sisi kupitia katika kanisa la Nyahanga, ambao ni washirika wa kanisa la Nyahanga.
Ndio. Okay.
Ndio.
Na mna walimu wangapi sasa?
Tunao walimu ambao ndani ya kikundi, tunao walimu ambao wako kama watatu, wako watatu, lakini pia wa ndani ya kikundi.
Mm. Okay. Ambao ni wa ndani. Okay.
Lakini pia tuna walimu ambao huwa wanakuja kutusaidia, lakini ni kama walimu wetu pia.
Okay. Kwa hiyo kumbe huwa kuna wakati mnachukua kutokea.
Tuna mwalimu Kawasi, mwalimu Enoch Kawasi kutoka Uganda, ni mwalimu wetu.
Ndio. Ndio. Mhm.
Anakuja kushirikiana na hao walimu wengine. Kwa hiyo kila inapofika wakati ambako tunahitaji kufanya kazi zetu mpya, anakuja Tanzania, tunashirikiana naye, anashirikiana pamoja na hao walimu wengine ambao wako kwenye kikundi.
Mm. Aha. Okay.
Ndivyo inavyokuwa.
Na kazi zake zipo ambazo mmezitumia kurekodi.
Ndio. Ni nyingi, ni nyingi sana.
Okay. Naam, rafiki, kwa nini eti nisikupeleke tena kuweza kubarikiwa na wimbo mwingine mmoja kutoka kwa wageni nilionao, kundi la V.O.B. Wanapatikana kanisa la Nyahanga, liko pale Kahama, Shinyanga. Lakini leo niko nao studio hapa live katika kipindi hiki cha Lulu za Injili kupitia Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio. Tukabarikiwe na wimbo mmoja, alafu tutarejea hapa kusikia tena mambo mengine mengi ambayo yumkini ulikuwa yafahamu. Ziko surprise tutakwenda kuweza kuzisikia hivi punde baada ya kuweza kubarikiwa na wimbo huu mmoja.
Yona mtumishi wa Mungu alitumwa kwenda Ninawi akahubiri habari njema ya Bwana. Yona alikimbia, kakimbilia Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana hakumwacha, alimrejesha kazini. Yona mtumishi wa Mungu alitumwa kwenda Ninawi akahubiri habari njema ya Bwana. Yona alikimbia, kakimbilia Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana hakumwacha, alimrejesha kazini. Haleluya, turejeshe kazini Bwana, tupe Roho wako Mtakatifu, tukaihubiri Injili yako Bwana, kama wewe ulivyoagiza. Haleluya, turejeshe kazini Bwana, tupe Roho wako Mtakatifu, tukaihubiri Injili yako Bwana, kama wewe ulivyoagiza. Ni mara ngapi ndugu yangu umetumwa kazi ya Bwana ukakimbia, au umekuwa kikwazo watu wasihubiri? Jitafakari moyoni mwako, ukamlilie Muumba wako. Yeye ni mwingi wa rehema, hakika atakusikia. Ni mara ngapi ndugu yangu umetumwa kazi ya Bwana ukakimbia, Wasihubiri. Jitafakari moyoni mwako, ukamlilie Muumba wako. Yeye ni mwingi wa rehema, hakika atakusikia. Turejeshe kazi Bwana, tupe Roho wako Mtakatifu, tukaihubiri Injili yako Bwana, kama wewe ulivyoagiza. Turejeshe kazi Bwana, tupe Roho wako Mtakatifu, tukaihubiri Injili yako Bwana, kama wewe ulivyoagiza. Turejeshe kazi Bwana, tupe Roho wako Mtakatifu, tukaihubiri Injili yako Bwana, kama wewe ulivyoagiza.
Naam, ni wimbo huo mwingine ambao tumetoka kuweza kusikia kwa uzuri, na tubarikiwe sote kwa sasa kuendelea kusikia mengine mengi kutoka kwa wageni nilionao wakiwakilishwa hapa na Daniel John ambaye ni mlezi na mwimbaji pia. Yaani cha kushangaza ni kwamba yeye ni mlezi. Unajua walezi wengine waga wanakuwaga walezi afu wana mambo mengine mengi, kwa hiyo kuimba inakuwa ni changamoto, lakini yeye anasema ni mlezi lakini pia bado ni mwimbaji. Nimefurahi zaidi kuendelea kuona mnazidi kusonga katika kazi hii.
Amina. Amina.
Mna matoleo mangapi ambayo mmeyatoa?
Matoleo ya audio tunao matoleo 4 mpaka sasa hivi.
Audio 4.
Tunazo 4.
Okay.
Lakini video tunayo hiyo ya kwanza, ila baadaye kama unavyoona teknolojia inakuwa ni kubwa, kwa hiyo tunaona tutaendelea kutoa sasa hivi kwa mara kwa mara, lakini nyimbo zetu kwa zinapatikana kwenye YouTube channel zaidi ya DVD.
Ndio. Okay.
Maana DVD sasa hivi kwa mfano tulipata changamoto kwenye ile DVD yetu ya kwanza, tumetoa zile nyimbo, baada ya kutoa wakati tunazalisha sasa ikatokea shida, ile master ikawa imepotea.
Ndio. Mm. Mhm.
Lakini baadaye tena yule ambaye alitufanyia ile kazi akawa ameibiwa laptop yake, kwa hiyo akawa hana backup. Kwa hiyo tulikuwa tumepata changamoto kubwa.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo zile ambazo zimesalimika kuwepo ni zile tu ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye zile channel za YouTube.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kutoa kazi mara kwa mara. Tuko kwenye project ya kutoa nyimbo zetu kwa video.
Okay.
Kama unavyoona tulitoa albamu ya kwanza, kwa audio 1 ile, kwa tunazo audio 4 sasa.
Mm.
Kwa zipo 3.
Okay.
Nyimbo zaidi ya nyimbo 30 hazijarekodiwa kwenye video.
Aha.
Kwa hiyo ndo tumeanza, kuna video imeshatoka sasa, lakini kuna video zingine zinaendelea kutoka kila baada ya wiki mbili. Tutakuwa tunaendelea kutoa nyimbo kila baada ya wiki mbili
Okay, kwa hiyo kwa sasa hatutarajii kuweza kupata album kabisa iliyokamilika ya video kutoka kwenu. Tutaendelea kupata wimbo mmoja mmoja.
kabisa. Tumeona hiyo ndio inaweza kuwa ni nzuri zaidi.
Okay. Kwa nini?
Ila baadaye tutakuwa tunazicombine hizo, tunatumia kwa njia nyingine, inaweza ni kwa flash ama kwa namna nyingine ile.
Mhm. Okay.
Tumeona hiyo pia. Alafu kingine ambacho tumejifunza, unapokuwa unatoa wimbo, unapokuwa unatoa unarekodi nyimbo chache zaidi kwenye video, kidogo inakuwa inasaidia kwenye ubora.
Mm. Mhm.
Unajua ukisema una shoot nyimbo 10, alafu sisi kwa mfano albamu ya kwanza ile tumetoka Kahama tumekuja Dar es Salaam, tulikuwa tuna mambo fulani yalituleta huko, alafu unafika unaanza kushoot, bado una pressure ya kwenda tena eneo jingine, una ratiba zimekubana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndani ya wiki mbili, ndani ya siku moja unarekodi nyimbo 10. Kwa hiyo watu wamechoka na safari, lakini pia watu wanachoka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta zile nyimbo za mwisho mwisho zile zinakuwa hazifai, watu wanachoka sana.
Hazifai, yeah.
Kwa hiyo tumeona yani kwa ili upate kitu kizuri zaidi, angalau kwa siku unafanya wimbo mmoja, zikizidi sana ni 2.
Ndio. Okay. Okay. Hi.
Kwa hiyo kama ni albamu, kama unavyojua waimbaji, wapo watu ambao wameajiriwa, wapo watu ambao wamejiajiri.
Mm. Mhm.
Ili upate time yao Huwezi kusema mtu mweke kuanzia Jumamosi aidha Jumapili umeanza kufanya kazi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne ama wiki nzima.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa kama ni nyimbo 10 ina maana ni zaidi ya wiki ili ufanye kazi nzuri.
Zaidi ya wiki ya.
Kwa hiyo nayo inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo mkiwa mnafanya kidogo, mnatulia, mnawapa watu muda kwa ajili ya kufanya kazi ili wapate zaka na sadaka ili warudi kumtolea Mungu, ili wasiwe waimbaji tu wa kusimama, lakini wao hawashiriki kwenye mambo ya kanisa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tumeona hiyo inaweza kuwa ni nzuri zaidi pia.
Hivi karibuni nimeshuhudia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya WhatsApp, hasa kwenye magrupu ya WhatsApp, mkionesha ya kwamba hivi karibuni kuna album, kuna video mpya itatoka, mtatoa video mpya, na nikabahatika pia kuweza kupata kuona japo kwa ufupi kidogo kwa video video ile ya matangazo ya utangulizi ile jinsi itakavyokuwa.
Ndio. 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 Video ya matangazo ile. Ndio. Ndio.
Moja ya video ambayo binafsi nimeipenda, ya iko vizuri sana, na kweli kuna mabadiliko ya namna ambavyo niliwaona katika video ya kwanza, lakini pia hata uimbaji wa kwanza na wimbo huu ama wimbo huu ambao mmeuzungumza.
Amina. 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 Ya kwanza. Ndio.
Vipi, video imeshatoka na iko inapatikana wapi?
Video ipo tayari imeshatoka na ipo inapatikana kwenye YouTube channel yetu.
Okay. Okay.
Ina kama wiki moja kwa sasa. Leo ni siku ya 6 tangu imetoka.
Okay.
Tunamshukuru Mungu, tumeona mrejesho ni mkubwa. Unajua tulikuwa tuna muda mrefu kidogo hatujatoa hizi video, nyimbo za video.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, watu wanabarikiwa. Ukiona zile watu wana comment kwenye, unaona message zao kwenye akaunti yetu, unafarijika kwamba kumbe kile ambacho tunachokifanya sio bure, kwamba watu wanabarikiwa, wanapata kitu fulani, mguso fulani wa kusogea kwa Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hivyo. Na tuna kwenye hii program, hii project hii, tuna mwendelezo wa kutoa, tutakuwa tuna mwendelezo wa kutoa nyimbo kila baada ya wiki 2.
Mm. Okay.
Kwa Mungu akijalia tena, ikishaisha wiki ya kwanza hii wimbo unaendelea, mwishoni wa wiki kuelekea wiki ya pili tutatoa wimbo mwingine tena.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Maana zote ziko tayari, tutaziachia kwa pamoja.
Aha. Wimbo ambao umekwisha kutoa unasemaje?
Unaitwa Nitakapokwenda.
Okay.
Nitakapokwenda nilikoahidiwa.
Mm. Aha. Kwa nini mmeamua kuuita hivyo?
Mtunzi, nadhani mtunzi ukisikiliza kwenye huo wimbo, mtunzi ameelezea namna ambavyo anaelezea kwamba sisi hapa tulipo duniani sio mahala petu, kwamba ipo sehemu ambako tutakapoelekea, yani kwamba baada ya maisha yote hapa duniani kwamba Mungu ameenda kutuandalia mahala pengine pa kuishi.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo anatuelekeza, anatuondoa katika mawazo yetu ya hapa duniani kwamba pako mahala ambako tunapoenda ambako ni mbinguni.
Mm.
Kwamba wakati mwingine kuna changamoto, kuna shida, kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo tukiwa hapa duniani. Lakini kwa hiyo ukisikiliza ule wimbo unatutazamia kwamba ipo siku Mungu atakuja.
Mm.
Yaani kwamba Mungu kuna mahala ambako ametuahidi na atatupeleka.
Okay. Asante. Wimbo huu ama video ambayo mmekwisha kuitoa, kwa hiyo pekee tutaweza kuipata maeneo gani?
Inapatikana kwenye YouTube channel yetu ambayo inaitwa The Voice of Believers VOB.
Inaitwaje?
The Voice of Believers alafu VOB.
Mm. Mm.
Unaandika VOB.
Okay.
Wimbo utapatikana pale na baadhi ya nyimbo zetu ambazo tutaendelea kuzitoa, tutakuwa tunaziweka kwenye hiyo channel.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanatamani wakimbilie huko.
Wakafungue, waingie pale Voice of Believers, The Voice of Believers VOB.
Mm. Mm.
Watakutana na hiyo nyimbo yetu ambayo ni mpya na baadhi ya nyimbo ambazo bado tunaendelea kuzitoa na baadhi ya nyimbo zetu za zamani pia zinapatikana hapo.
Mimi binafsi nimebarikiwa kuweza kuipata video hii hapa, ama kupitia Hope Channel Tanzania tunayo. Kwa hiyo utakwenda kuweza kuitazama hivi punde tu, baada ya kuendelea kuzungumza na Bwana Daniel hapa ambaye ndiye mgeni wangu kutoka katika kundi la V.O.B. Tutakwenda kuweza kuibarikiwa kuitazama na kuisikiliza kwa wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa kupitia Morning Star Radio. Lakini wewe ambaye unatamani kuendelea kubarikiwa zaidi, basi ingia katika YouTube channel yao inaitwa The Voice of Believers VOB.
VOB.
VOB, hizo herufi ni V alafu O alafu na B.
Utaweza kuwapata hapo na utaweza kubarikiwa na wimbo huo, ukautazame wimbo wao mpya, lakini pia ukatazame na nyimbo nyingine zao ambazo zipo katika YouTube channel yao kama ambavyo umekwisha kuweza kusikia. Hivi mtu akiwahitaji katika huduma tunapoelekea kukamilisha, je, ana utaratibu gani wa kuweza kuwapata nyinyi?
Utaratibu wa kanisa la Wasabato, kwa mfano, kwaya yoyote unapohitaji ambayo iko chini ya kanisa, kwanza unawasiliana na kwaya husika dhidi ya ombi mlionalo ili uangalie ratiba yao.
Okay.
Kwa ratiba ikishakuwa inaruhusu kulingana na ratiba pia za kanisani, utaratibu utafuatwa kwamba wataandika barua kanisani. Kwa kama sisi V.O.B tuko Nyahanga, kwa mtu ambaye ama kanisa ambalo lina programu yoyote ambalo litahitaji huduma zetu, wanatupigia kwa namba za simu, alafu then watafata kwa hatua nyingine ya kuandika barua kwa katibu wa kanisa, alafu then kanisa itafanyia kazi kwa ajili ya huo mwito.
Okay. Mawasiliano gani ambayo mnayatumia?
Mawasiliano kwa mfano, kwa mawasiliano ya viongozi wa V.O.B, mawasiliano ya kwangu ni 0712 255 388, 0712 255 388. Kishapiga simu, kwa hiyo tutawasiliana kujua ratiba ya kwetu dhidi ya ratiba za kanisani. Tukishakubaliana nadhani inabaki na kuwa kanisa au uongozi wa kanisa wao ni kupitisha tu.
Naamini ya kwamba umekwisha kuipata namba hiyo ya mawasiliano kama unahitaji kuweza kuwapata na mengine mengi ambayo unahitaji kuyafahamu kutoka kwao. Kwa wale ambao pia wanapenda kuweza kutaka kuendelea kujiunga walioko maeneo jirani, jamani, utaratibu ameshazungumza namna ya kuweza kujiunga na amesema nafasi zipo, ila lazima uwe mshiriki ambaye utajiunga na kanisa la Nyahanga ili iwe rahisi kuweza kuimba pamoja na kundi hili. Hapo namba ndio hiyo ambayo imetajwa hewani, unaweza kuweza kuwatafuta kwa maelezo zaidi. Nini ambacho ungependa kuweza kumwacha nacho mtazamaji ambaye amekuwa pamoja nasi na yule anayetusikiliza kupitia Morning Star Radio tunapohitimisha kipindi hiki, kabla kwenda kuweza kubarikiwa na wimbo huu mpya kabisa kutoka kwenu kwa mwaka 2022, nasi tuweze kuushuhudia? Karibu, tumia kamera hiyo.
Asante, asante. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Morning Star Radio pamoja na Hope Channel Tanzania, tunaomba muendelee kusikiliza nyimbo zetu. Tumekuwa na muda mrefu kidogo hatujatoa nyimbo za video, kwa hiyo zipo nyimbo nyingi ambazo tunaendelea kuzitoa kuanzia sasa, kwamba ili uendelee kubarikiwa, maana nyimbo hizi sio za kwetu, hatuimbi kwa ajili yetu, kwa kujifurahisha, kwamba upo ujumbe ambao ni kusudi kwa ajili yako na watu wengine ambao wanahitaji kupata neno la Mungu. Kwa hiyo tutaendelea kuzitoa mara kwa mara kupitia kwenye akaunti yetu ya YouTube ya The Voice of Believers V.O.B. Kwa hiyo tunawaambia waendelee kutufuatilia, waendelee kusikiliza nyimbo zetu, tuna hakika watabarikiwa.
Haya, naamini ya kwamba umeweza kumsikia Bwana Daniel John ambaye ni mojawapo ya viongozi, ndiye mlezi wa kundi la V.O.B, Voice of Believers, ambaye nimekuwa naye kwa siku hii ya leo na mengi ambayo ameweza kuzungumza. Yule ambaye hukuweza kulifahamu kundi hili, naamini sasa unatoka ukiwa umelifahamu, lakini zaidi unakwenda kuweza kuitazama na kutazama kazi zao nyingi katika YouTube channel yao inayoitwa The Voice of Believers V.O.B. Ingia YouTube sasa utaweza kuipata na kupata nyimbo zao na wewe utaweza kubarikiwa zaidi. Ninakuacha nikikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami kwa tangu tulipoanza kipindi hiki mpaka tunapotamatisha kwa wasaa huu. Naitwa Prince Emmanuel, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya kukufikia kwa uzuri kabisa kupitia Morning Star Radio na Hope Channel Tanzania. Wimbo huo mpya ndio ambao tutatamatisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ni wimbo mpya kwa mwaka huu na ndio wimbo wa kwanza umeutoa. Kama hukuwahi kupata kuutazama, hebu changamka, barikiwa nami sasa tunapokwenda kuweza kuutazama, tunapotamatisha kipindi cha Lulu za Injili. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe nikimsifu Bwana milele zote, pamoja na wote ole wake wote Nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Mambo ya dunia ni kama upepo, hayadumu, ni ya muda kitambo. Yasikuinue kamwe, tamani ya mbinguni yaliyo bora. Yasikuinue kamwe, tamani ya mbinguni yaliyo bora. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Sijuti kumfanya kuwa rafiki yangu, mambo yangu ayajua yote. Teseka sana na mambo ya dunia, ananipigania ninapolemewa. Teseka sana na mambo ya dunia, ananipigania ninapolemewa. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote.